Kristo apewe sifa. Tunakaribia kusikia neno, lakini hapa tuko na mahitaji, tuombea mahitaji, hitaji ya dada Christelle Mkumbuka na dada Gloria Mkumbuka, wanaomba msaada ya maombi juu watapitisha mtihani ama examen, nawaza ni examen d'etat. Ko mtihani KCPE itakuwa tarehe 7 na tarehe 8 na tarehe 9 ya hii mwezi wa 3. Wanaamini kupitia maombi watakatifu watafaulu kwa ile mtihani. Ili tutaomba juu ya hiyo. Kunakuwa ingine taji ni ya dada Katerina, naye aliomba msaada wa maombi, akasema alipata kazi huko Madoha, lakini kufika huko ndio shida, kwa kazi iko kule. Sasa naomba msaada wa maombi ili kanisa imwombee Mungu aweze kufinanse, aweze kutia pesa kwa hiyo safari yake ya kwenda Doha kule huko Qatar, maana alipata kazi huko, na naamini kupitia maombi yenu itawezekana. Tunakuwa na shukurani, tuko shukurani ya mama Pastor Mulumba. Anashukuru kwa uponyaji wa mtoto dada Sharo. Anasema Bwana wetu apewe sifa. Kwa kweli ile shukurani na mimi ya kwangu. Juu siku dada alikuja, sasa tunaenda kule hospitali, nilikosa amani. Sasa niliona hiyo shida iko ndani ya kinywa, nilikosa amani kabisa. Lakini kwa leo mimi naona tunakusanyika naye, anasema jina la Bwana lipewe sifa. Mungu wetu yeye ndiye anaponya. Na vile vile mama Pastor Mulumba na dada Sharo watarudi hii wiki kurudi Goma, lakini wiko na rendezvous nyingine moja kule kwa hospitali, watakuwa huko tarehe 8. Kisha hiyo tarehe naamini kama watawaruhusu kuweza kurudi, na wakiwaruhusu ni kusema watarudi kwa hii juma, wanarudi huko Kongo. Bwana wetu apewe sifa. Kwa hii shukurani yake kabisa, na mimi yangu nilipenda kumshukuru Mungu na nyimbo moja kwa kumuona vile iko na afya njema. Na tumshukuru Mungu na hii nyimbo moja. Acha tusimame tumwimbie Mungu. Mungu ndiye anapona, ndiye anaponya. Waganga wanaweza tia vyote. Hata na mimi nimesimama hapa na mimi namshukuru Mungu. Na mimi sikuwa najua kama naweza simama hapa leo. Na mimi nimesimama. Acha tukatuimbe nyimbo 262, 262, Kitambo bado. Kitambo bado vita itaisha, kitambo nazo ruba zitapoa, na tena nitalaza kichwa changu bavuni mwake anayenipenda. Nitaziona raha na amani mbinguni hazitakuwapo dhambi. Nitaziona raha na amani mbinguni hazitakuwapo dhambi. Kitambo bado roho yaumizwa, kitambo katika usiku huku, machozi nina toka kila nyingi, sababu sijaona bado Yesu. Lakini asubuhi ya milele huko mbinguni sitalia tena.
Bado ya kutoka huko, kitambo tena nitaona Yesu, na huru mbali na hatari zote, nitastarehe mikononi mwake. Uvuli wote utaondolewa kwa nuru huko kamilifu kweli. Uvuli wote utaondolewa kwa nuru huko kamilifu kweli. Mateso yangu hayazuru tena, nitasahau yote kwake Yesu. Nikisumbuka muda duniani, mbinguni sitaona shida kufa. Na Mungu atafuta kila chozi, ataondoa maumivu yote. Na Mungu atafuta kila chozi, ataondoa maumivu yote. Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Acha tutaomba juu ya mahitaji ya wale wanafunzi wawili watafanya ile mtihani, na vile vile juu ya safari ya dada kurudi Kongo, na vile vile hitaji ya dada yetu Catherine. Tutaomba. Mungu Baba yetu, Mungu wa Biblia, asante kwa jinsi umetupatia tena asubuhi ya leo tuko mahali. Baba, tumepata mahitaji zimefika hapa, hazifike mbele yetu, wamezileta ni mbele yako. Juu sisi hatuwezi kitu, wewe ndio unaweza yote Baba. Wale watoto wanaenda fanya mtihani, tunawatia mikononi mwako. Tunakuomba wewe mwenyewe Baba wasindikize, wapatie maarifa yote ili wafaulu ile mtihani. Na sasa tunasikia wameifaulu, tutazidi kushukuru jina lako. Tutakushukuru na tutakuimbia tena zaidi na zaidi ile siku Baba. Tunakuwa na wadada wawili watarudi Goma. Baba, safari yao tunatia mikononi mwako. Wewe ndio unaweza yote. Hiyo ndege itawabeba Baba, wewe peke uitembeze. Na sasa watafika Kongo, tutazidi kushukuru jina lako. Vile vile tunakuonyesha dada yetu Catherine mwenyewe yuko na hitaji yake ya kwenda kufanya kazi huko Doha. Basi wewe ndio unaweza yote. Ikiwa mpenzi yako Baba ubariki naye safari yake, uweze kumpatia yote nafaa ile safari iweze kutimilika. Bila wewe hawezi kitu. Basi Mungu wa mbingu na dunia, tumefika hapa kwa kusikia neno lako. Tunakuomba sasa ushuke, uzungumzie kila mmoja mwenye kuwa hapa. Wagonjwa wote wapone mjina la Yesu Kristo. Kupitia neno lako la mchana wa leo Baba, tuone nguvu zako hapa na tutoke hapa kila mmoja amekamata naye kusudia kusema hakuna kile kitanitia mbali na wewe. Basi kwa mbingu na dunia tunaamini kama uko nasi, tunakuomba yote mjina la Bwana wetu Yesu Kristo, amen. Tunaweza keti. Tunakuwa wakati mzuri ya kusikia neno la Mungu. Kama vile ni kawaida, ni habitude yetu, mahubiri itakuwa mu Kiingereza na mtafsiri itakuwa wa Kiswahili. Hivi tungana na ndugu yetu Pastor, karibu mzee, ukitupatia yenyewe Mungu alitia kwa moyo wako.
God bless you.
Mungu awabariki.
We're going to read in the book of 1 Kings chapter 17.
Tutasoma kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura 17.
We had agreed last time.
Kama ambavyo tulikubaliana siku iliyopita.
I hope that some of you had some time to read those three chapters that we said we would read.
Ni matumaini yangu ya kwamba katikati yenu kuna wale ambao walipata nafasi ya kusoma yale maandiko matatu yenye tulikubaliana mtasoma nyumbani.
Who had some time to read?
Ni wangapi walipata nafasi ya kusoma hayo maandiko matatu, Wafalme wa Kwanza 17, 18?
Can you raise your hands
Unaweza kuonyesha mkono wako juu?
if you had some time? 1, 2, 3, 4,
Wa 1, 2, 3, 4,
5.
5.
So it's mostly the sisters who had time to read.
Naona ni wadada peke yao ndio walipata nafasi ya kusoma.
God bless you.
Mungu awabariki.
We wanted to do a pre-reading
Tulitaka kwanza watu wasome mbele
so that we have a good idea about who the prophet Elijah is.
ili kwamba watu wawe na wazo kufahamu kama huyu nabii Eliya ni nani.
Because we have been talking about Elijah the prophet from the book of Malachi chapter 4.
Sababu tangu kitabu cha Malaki sura 4 tumekuwa tukizungumzia huyu nabii Eliya,
But we know that the prophet Elijah was initially spoken about in the book of Kings.
lakini tunakumbuka kwamba huyu nabii Eliya anazungumziwa pia katika kitabu cha Wafalme ya Kwanza, kitabu cha Wafalme.
So let us go to the book of Kings and chapter 17.
Na tuelekee basi tufungue Biblia zetu katika Wafalme wa Kwanza sura 17.
1 Kings chapter 17. Let's stand up for a moment,
Tusimame kwa muda kitambo
just as a sign of respect for the word of God.
kama ishara ya heshima kwa neno la Mungu.
1 Kings chapter 17,
Wafalme wa Kwanza sura ya 17
from verse 1.
kuanzia mstari wa kwanza.
And Elijah the Tishbite of the inhabitants of Gilead said to Ahab, As the Lord God of Israel lives, before whom I stand, there shall not be dew nor rain these years except at my word. Then the word of the Lord came to him, saying, Get away from here and turn eastward and hide by the brook Kerith, which flows into the Jordan. And it will be that you shall drink from the brook, and I have commanded the ravens to feed you there. So he went and did according to the word of the Lord, for he went and stayed by the brook Kerith, which flows into the Jordan. The ravens brought him bread and meat in the morning, and bread and meat in the evening, and he drank from the brook. And it happened after a while that the brook dried up, because there had been no rain in the land. Then the word of the Lord came to him, saying, Arise, go to Zarephath, which belongs to Sidon, and dwell there. See, I have commanded a widow there to provide for you. Amen.
Amen. Basi Eliya Mtishbi wa wageni wa Gileadi akamwambia Ahabu, kama Bwana Mungu wa Israeli aishivyo, ambaye nasimama mbele zake, hakutakuwa na umande wala mvua miaka hii ila kwa neno langu. Neno la Bwana likamjia kusema, ondoka hapa, nenda katika upande wa mashariki, ujifiche karibu na kijito cha Kerithi kilichokabili Yordani. Itakuwa utakunywa maji ya kile kijito, nami nimemwamuru kunguru wakulishe huko.
Basi akaenda akafanya kama alivyosema Bwana, kwa kuwa alikwenda akakaa karibu na kijito cha Kerithi kinachokabili Yordani. Kunguru akamletea mkate na nyama asubuhi, mkate na nyama jioni, na akanywa maji ya kile kijito. Na ikawa baada ya siku kupita, kile kijito kikakauka, kwa sababu mvua haikunyesha katika nchi. Neno la Bwana likamjia kusema, ondoka uende Sarepta, ulio mji wa Sidoni, ukae huko. Tazama, nimemwagiza mwanamke mjane wa huko akulishe. Amina.
Let's pray.
Tuombe.
Heavenly Father,
Baba wa mbinguni,
we believe that your word is our bread of life.
tuamini ya kwamba neno lako ndiyo mkate wetu wa uzima.
And we have come here this morning so as you can feed every one of us.
Nasi asubuhi hii tumekuja tukiamini kwamba waweza kumkulisha kila mmoja wetu.
We rely on you 100%, O Lord.
Twakutegemea wewe, e Mungu, kwa 100%, e Bwana.
We believe that you can address all the needs of every one of us.
Tuamini wazi ya kwamba waweza kujibu mahitaji ya kila mmoja wetu.
We have already said thank you for taking care of brothers and sisters who had problems in their bodies because of sicknesses.
Tayari tumekuletea shukrani zetu kwa vile Bwana umewaponya ndugu na dada ambao walikuwa na matatizo katika miili yao,
As God, you are a healer.
hivi kwamba wewe Bwana Mungu, wewe ndiwe mponyaji.
And we believe that anyone who has such a problem this morning will also get an answer from you.
Vile vile tuamini Mungu ya kwamba kila mwenye kuwa na shida asubuhi hii katikati yetu anaweza kupata jibu kutoka kwako.
We also believe that you are the healer of our hearts.
Tuamini Mungu ya kwamba wewe ndiwe mponyaji wa nafsi zetu na roho zetu.
Sometimes we suffer in our bodies and sometimes we suffer in our hearts.
Wakati mwingine Bwana twaugua, twagonjwa katika miili yetu, na wakati mwingine twaugua katika mioyo yetu.
Be the healer of every one of us entirely, inside and outside.
Kuwa mponyaji wa kila mmoja wetu kwa ndani na nje kikamilifu.
And as we read this word, O Lord, we ask that you bless this word
Na kama vile tumetoka kusoma neno lako, e Bwana, twaomba kwamba ulibariki, e Mungu.
and bless also this place where we are standing now.
Bariki mahali hapa ambapo tumesimama wakati huu.
We have chosen this place,
Tumechagua mahali hapa,
but this place means nothing for us if you are not there.
lakini hii mahali haitakuwa ya faida kwetu wakati wewe Mungu hautakuwepo.
So we want to be around you this morning again.
Hivi twataka kukukaribia wewe asubuhi ya leo mara tena.
Touch every heart
Gusa kila moyo, kila roho.
and let every one of us experiment how good you are.
Fanya kila mmoja wetu aonje mara ngapi wewe u mwema.
We pray in the name of Jesus Christ.
Twaomba kwa jina la Bwana Yesu Kristo.
Amen.
Amina.
Let us be seated.
Na tukae.
So we were talking about the book of Malachi chapter 4,
Tulikuwa tukizungumzia kitabu cha Malaki sura yake ya 4,
and some of the thoughts that we were trying to understand
na baadhi ya mafundisho ambayo tulijaribu kuelewa
was that this promise, this prophecy here,
ilikuwa ni kwamba unabii huu wa Malaki 4
it is a promise.
kwamba ni ahadi. Unabii huu kwamba ni ahadi.
This prophecy is a promise.
Kwamba unabii huu ni ahadi.
And when we look at it as a promise,
Na tulipoichukua kama vile ahadi,
we see that it is a promise Which concerns a messenger but also a message.
Tukaona ya kwamba kama vile ni ahadi, tukaona kwamba kuna husu ile unabii ambayo inahusu mjumbe na ujumbe vile vile.
And this messenger is spoken about in the name of Elijah the prophet.
Na huyu mjumbe ambaye anazungumziwa hapa jina lake ni Eliya nabii.
And we see that this messenger has a work to accomplish for the Lord.
Na tukaona ya kwamba huyu mjumbe anakuwa na kazi ya kutimiza kwa ajili ya Bwana.
And we were saying that this job that the prophet has to accomplish for the Lord is accomplished in two times.
Na tukaona ya kwamba hii kazi ya huyu nabii inatimizwa mara mbili,
And the first part of the accomplishment is consisting in turning the hearts of the fathers to the children.
kwamba sehemu ya kwanza ni kugeuza mioyo ya baba kwa watoto,
And the second part of the accomplishment is to turn the hearts of the children to the fathers.
na sehemu ya pili ya timiliko ya ahadi hii ni kugeuza mioyo ya watoto kwa baba zao.
And when we read about this, it's not very clear for us.
Na tuliposoma haya tuliona kwamba ilikuwa wazi wazi kwetu,
And because this is the word of a prophet.
sababu hili ni neno la nabii.
And sometimes when a prophet is speaking, it is not very clear what the prophet is talking about.
Na wakati mwingine nabii anapozungumza namna hii, wakati mwingine haikuwa wazi kabisa kuelewa kile ambacho anazungumzia.
You can remember the preoccupation of the Ethiopian eunuch.
Mtakumbuka yule toashi wa Ethiopia wa Kushi.
The Bible says that he was coming from the synagogue
Biblia inasema alikuwa akitokea katika njia ya sunagogi,
and he was reading the book of Isaiah.
naye alikuwa akisoma kitabu cha Isaya.
And the Spirit of the Lord pushed Philip to go and speak to him.
Sasa Roho ya Mungu ikamsukuma Filipo akaribie aseme naye.
And one question that Philip asked the eunuch,
Sasa huyu Filipo akamuuliza huyu toashi swali moja.
he said, "You are reading.
Akamwambia, naona uko nasoma,
Do you understand what you are reading?"
unaelewa hii yenye uko nasoma?
Because reading is one thing and understanding is something different.
Sababu kusoma ni kitu kimoja na kuelewa ni kitu kingine.
And studying is one thing and understanding is another thing.
Kujifunza kitu ni jambo moja na kuelewa pia ni kitu kingine.
We can read because we were taught how to read in school.
Tunaweza kusoma kwa sababu tumefundishiwa kusoma kule kwa masomo,
But understanding is completely something different.
lakini kuelewa sasa inakuwa kitu kingine tofauti.
So Philip asked the eunuch, "Do you understand what you are reading?"
Hivyo Filipo akamuuliza yule toashi, unaelewa haya unayoyasoma?
And the Ethiopian eunuch was very, very honest.
Na huyu toashi alikuwa na akili kabisa, alikuwa mnyofu wa moyo.
And he said, "How can I understand if nobody explained that to me?
Akamjibu Filipo hivi asema, je, nitaelewaje kitu ambacho ninasoma
If there is nobody to explain to me?"
kama hakuna mtu ambaye anaweza kunifasiria?
And then he asked the question, this portion that I have just been reading,
Naye akamuuliza swali, akasema, hii sehemu ambayo nimesha kusoma hapa.
is the prophet speaking about himself or is he speaking about someone else?
Akamuuliza sasa, huyu hapa, yeye ndiye ninatoka kusoma hapa ni nabii ambaye anajizungumzia kuhusu yeye mwenyewe au anazungumzia mtu mwingine?
You see, these kind of questions are very good questions.
Unaona, maulizo kama haya ni maulizo mazuri sana.
And children of God can actually ask good questions.
Na watoto wa Mungu hivi leo wanaweza kuuliza maswali mazuri.
And when you ask a question because you really want to understand,
Maana kwa sababu unaulizaka swali sababu unataka.
it's not always clear.
Mara nyingi manabii hapo ama nabii anapoongea mara nyingi haikuwa wazi.
It's sometimes very difficult to understand.
Wakati mwingine inakuwa vigumu kuelewa.
And we said that one thing that is important to understand when we read Malachi chapter 4,
Sasa tumesema kwamba kitu kimoja ambacho ni muhimu sana kuelewa unaposoma Malaki sura 4
it is to understand what it means, the fathers and the children.
ni kutafuta kujua wa baba ni wa nani na watoto ni wa nani.
In the first part of verse 6,
Katika sehemu ya kwanza ya mstari wa 6,
the work of Prophet Elijah is to turn the hearts of The fathers to the children.
Kazi ya nabii Eliya ni kugeuza mioyo ya baba kwa watoto.
And we understood that here the fathers were the Jews that were worshiping under the law of Moses.
Tukaelewa ya kwamba hao wababa wanaozungumziwa hapa ni wale Wayahudi ambao walikuwa chini ya zile sheria za Musa,
And the children were those, the apostles who came in order to speak on behalf of the Lord Jesus Christ.
na watoto ni wale wanafunzi.
Yes.
Ni wanafunzi ambao walikuja kuzungumza kwa niaba ya Bwana Yesu Kristo, kwa nafasi ya Yesu Kristo.
And the forerunner of these children was John the Baptist.
Na yule ambaye alikuja mbele wa hao watoto ni Yohana Mbatizaji.
John the Baptist was the forerunner.
Yohana Mbatizaji alikuwa mtangulizi,
And John the Baptist introduced the Messiah.
na ni Yohana Mbatizaji ndo alionyesha watu yule Masia.
And the Messiah had come in order to bring salvation.
Na Masia alikuja kuleta wokovu.
He came to bring the forgiveness of sins.
Alikuja kuleta ondoleo la dhambi.
He came to bring the baptism of the Holy Spirit.
Alikuja kuleta ubatizo wa Roho Mtakatifu.
He came to bring the reconciliation between God and the sinner.
Alikuja kuleta ule upatanisho kati ya Mungu na wenye dhambi.
And everyone had to turn their look at Jesus Christ.
Na kila mtu sasa alipaswa kutazamia Bwana Yesu Kristo.
And when John the Baptist saw the Lord Jesus come, he said, "Look, look, that is the Lamb of God who cleanses the sin of the world."
Na Yohana Mbatizaji alipomuona Bwana Yesu Kristo anakuja, akasema, tazama, tazama Mwana Kondoo wa Mungu aondoaye dhambi za dunia.
So his work was to turn the Jews to Jesus Christ.
Sasa kazi yake ilikuwa ni kugeuza mioyo ya Wayahudi kwa Yesu Kristo.
And Jesus Christ, before he departed from this world, he established the priesthood, a new priesthood.
Na Yesu Kristo kabla kuondoka katika hii dunia aliweka ukuhani mpya.
And some of the priests that he elected were the apostles.
Na mmoja wa wale makuhani ambao Yesu Kristo aliwachagua ndio wale mitume.
And he gave them the mission to preach the gospel to every creature.
Akawapa kazi ya kwenda kuhubiri habari njema kwa kila kiumbe.
And he told them, "I'm giving you this commission.
Akawaambia, nimewapeni kazi hii,
Go into the whole world.
nendeni ulimwenguni pote
Make of every nation, from every nation, my disciples.
mkawafanye watu wa mataifa yote kuwa wanafunzi wangu.
And if someone believes and is baptized,
Na mtu akiamini na kubatizwa,
that person will be saved."
huyo ataokolewa.
And that is why the gospel is about turning to Jesus Christ.
Ndiyo sababu injili ama habari njema ya injili ni kurudilia Bwana Yesu Kristo.
And whoever believes and is baptized is saved.
Na yeyote anayeamini na kubatizwa, huyo anaokolewa.
Now the second part of this promise
Sasa sehemu ya pili ya ahadi hii
is to turn the hearts of the children to the fathers.
ni kugeuza mioyo ya watoto iwaelekee baba zao.
And we understood that we are the children.
Nasi tukaelewa kwamba sisi ndio wale watoto.
Because we are children compared with the apostles.
Sisi ni watoto ukilinganisha na wale mitume.
Because the gospel that we believe in was preached to us by the apostles.
Sababu hii injili ya habari njema yenyewe tunaamini ilihubiriwa na mitume.
That gospel was given by Jesus Christ to the apostles.
Injili hii ilitolewa kwa mitume na Bwana Yesu Kristo.
And the gospel that we believe in was given once for all.
Na injili hii yenyewe tunaamini ilitolewa mara moja tu.
It was given once for all.
Injili hii yenyewe tunaamini ilitolewa mara moja tu.
The gospel that the apostles were preaching
Injili ambayo mitume walihubiri
it contains everything.
ina kila kitu ndani yake.
Everything that we need to know.
Kila kitu chote kenye tunataka kujua na kuelewa.
To know who God is,
Kwanza kujua Mungu ni nani,
that is contained in the gospel that the apostles taught.
utaipata ndani ya hii injili ambayo mitume walihubiri.
How to be reconciled with the Lord God.
Namna gani mtu anaweza kupatanishwa na Mungu?
All that is contained in the gospel that the apostles preached.
Hii yote utaipata ndani ya ile injili ya habari njema iliyohubiriwa na mitume.
How the church must be walking according to the will of God.
Kanisa linapaswa kutembea namna gani kulingana na mapenzi ya Mungu?
The doctrine of the church,
Mafundisho ya kanisa,
the practices of the church,
matendo yote ndani ya kanisa,
the leadership of the church,
uongozi na utaratibu wa ndani ya kanisa,
everything that the church must do in compliance with the Word of God,
kila kitu kinapaswa kufanyika ndani ya kanisa kulingana na neno la Mungu.
and everything is contained in the teaching and the doctrine of the apostles.
Haya yote utayapata ndani ya mafundisho yaliyotolewa na mitume.
Amen.
Amen.
So now, when the Lord says that Elijah the prophet must turn the hearts of the children to the hearts of the to the fathers,
Sasa kati Biblia inasema kwamba Eliya huyu nabii anapaswa kugeuza mioyo ya watoto kwa baba zao,
we know that this is for us.
tunaelewa kwamba hii ndio yetu sasa.
This is for us.
Hii ni yetu, inatuhusu sisi.
It is our hearts.
Hii ni mioyo yetu ndio inazungumziwa hapa.
It is our hearts that must be turned to the fathers.
Mioyo yetu ndio inazungumziwa, ambayo inapaswa kuwageukia wa baba.
Why do our hearts must return to their fathers?
Sababu gani mioyo yetu inapaswa kugeuzwa na kugeukia wa baba?
If God is saying that He is sending a prophet to turn our hearts to the fathers, it means that there has been a departure.
Kama Mungu anasema kwamba anamtuma nabii kugeuza mioyo yetu kwa wababa, maana yake ni kusema, maana yake mioyo yetu ilienda mbali,
There has been a departure.
kwamba mioyo yetu ilienda mbali.
Why can God be preoccupied by turning our hearts to our fathers if our hearts have not departed from the fathers?
Inakuwaje Mungu atageuza mioyo yetu kwa wababa wakati mioyo yetu hayajaenda mbali na baba zetu?
There must be a departure.
Kunapaswa kuwa watu walienda mbali
And understanding what God is doing in our time
na kuelewa kile chenye Mungu yuko anafanya leo.
is to understand that the church has gone far from the will of God.
Inamaanisha kwamba kanisa limeenda mbali sana na mapenzi ya Mungu.
And this is what God is preoccupied with.
Na hii ndio sababu Mungu anashughulika sana, anasikitikia hiyo.
And He says that He will do that.
Anasema atafanya hivyo, atafanya hivyo
He will do that before the day of the Lord.
kabla ya kuja kwa ile siku ya Bwana,
Before the day of the Lord.
kabla ya siku ya Bwana kufika.
And the day of the Lord, we saw that that day has not come yet.
Na siku ya Bwana tuliona kwamba hiyo siku haijafika bado.
It has not come yet.
Hiyo siku haijafika, sababu siku ya Bwana
Because the day of the Lord is a day which shows the anger of God.
ni siku inayoonyesha hasira ya Mungu.
God is going to take revenge against those who do not obey His word.
Mungu atalipiza kisasi dhidi ya wale wote ambao waliasi hawakutii neno lake.
But we cannot be part of that anger.
Lakini sisi hatuwezi kuwa sehemu ya ile hasira ya Mungu.
God does not want us to be punished during the day of His anger.
Mungu hataki kabisa sisi tuadhibiwe wakati wa siku ile ya hasira.
And that is why He wants to turn His heart to our Father.
Hii ndio sababu Mungu, kwa sababu Mungu hataki tupigwe katika ile siku yake ya hasira, ndio sababu anataka mioyo yetu igeukie wa Baba.
Amen.
Amen.
So now we wanted to see who is Elijah the prophet.
Sasa nilitaka tuone huyu Eliya nabii ni nani?
When we read about the first accomplishment of the promise,
Tunaposoma timiliko la kwanza la ile ahadi,
we read in Luke chapter 1.
tulisoma Luka sura ya kwanza, katika Luka 1
In Luke chapter 1, from verse 16 to verse 17,
kuanzia mstari wa 16 na mstari wa 17.
we see that when the angel came to Zacharias,
Tukaona wakati malaika alikuja Kwa Zakaria
to announce to Zacharias that his wife Elizabeth was going to bear a child,
kumwambia Zakaria kwamba mke wake Elizabeth atapata mimba ya mtoto wa kiume
and that child was going to be given the name of John.
na huyo mtoto atapewa jina Yohana.
And the angel told Zacharias,
Malaika akamwambia Zakaria,
this son of yours whose name will be John,
huyu mtoto wako ambaye ataitwa Yohana
he is a chosen tool in the hands of God.
ni mtoto ambaye amechaguliwa toka mikononi mwa Mungu,
And he is going to be a mighty prophet in the eyes of God.
atakuwa nabii mwenye nguvu katika mbele za uso wa Mungu,
And God has given him a mission.
na Mungu atampa kazi,
And the mission of this prophet, it will be to turn the hearts of the fathers to the children.
na kazi ya huyu nabii itakuwa kugeuza mioyo ya baba kwa watoto,
To turn the hearts of the fathers to the children.
kugeuza mioyo ya baba kwa watoto,
To change the hearts of the Jews under the law of Moses,
kubadilisha hizi tabia za Wayahudi ambao wanaishi chini ya sheria za Musa,
so that they can pay attention to the doctrine of the apostles.
kwamba wageukie mafundisho ya mitume.
And we see that when the angel was talking about this,
Tukaona kwamba malaika alipokuwa akizungumzia hii,
when the angel was talking to Zacharias,
malaika alipokuwa akimwambia Zakaria hivi,
he did not rehearse all Malachi chapter 4, verse 6.
hakuenda mbali na Malaki
No, he did not repeat
au hakurudilia tena Malaki sura 4 mstari wa 6 yote.
entirely. He took portion of it.
Tukaona kwamba alichukua sehemu moja tu,
He took one portion of that prophecy.
alichukua sehemu moja tu ka ile unabii,
The prophecy which consisted in turning the hearts of the fathers to the children.
alichukua tu ile sehemu yenye inasema kwamba inahusu kurudisha mioyo ya baba kwa watoto, akakomea hapo,
And he stopped there. Because this is what John the Baptist was supposed to accomplish.
sababu hiyo ndio Yohana Mbatizaji alitakiwa atimize kama kazi.
Amen.
Amen.
He really took that portion.
Alisoma tu sehemu fupi tu
The portion which consisted in turning the hearts of the children to the fathers.
ile sehemu ambayo inahusu kurudisha mioyo kwa wababa, hakuigusia, hakuirudilia, sababu alijua kwamba Yohana Mbatizaji
He did not touch that. He did not repeat that. Because he knew that John the Baptist was not going to accomplish that portion.
hatatimiza ile sehemu.
Amen.
Amen.
Someone else must accomplish that portion.
Kuna mwingine mwenyewe atakuja kuitimiza ile sehemu yenye ilibaki.
Now, when he speaks about John the Baptist,
Sasa alipozungumzia Yohana Mbatizaji, huyu malaika huyu alieleza kwa ukamilifu, alibaki sehemu katikati hivi.
the angel was very precise. We can read that in Luke chapter 1.
Acha tuisome ndani ya Luka 1, Luka sura ya kwanza,
Luke chapter 1,
Luka sura 1
and we read verse 17.
mstari wa 17.
It says, he will also go before him in the spirit and the power of Elijah.
Akasema, naye atatangulia mbele zake katika roho ya Eliya.
In the spirit and power of Elijah.
Okay. Katika roho ya Eliya na nguvu zake.
Amen.
Amen.
In the spirit
Atakuja, atatangulia mbele katika roho na nguvu za Eliya.
and the power of Elijah. He did not say that this John the Baptist is Elijah.
Hajasema kama huyu Yohana Mbatizaji ndiye Eliya,
But he says he will have the spirit and the power of Elijah.
lakini hapa anasema atakuwa na roho na nguvu za Eliya.
And we want them to know, who is that Elijah?
Sasa tunataka tujue huyu Eliya ni nani?
John the Baptist will have the spirit of Elijah.
Yohana Mbatizaji atakuwa na roho ya Eliya,
And he will have the power of Elijah.
naye atakuwa na nguvu za Eliya.
Amen.
Amen.
So it is this spirit
Yaani ni hii roho na hizi nguvu
and the power that will accomplish The work of the Lord.
Ndiyo ambazo zitatimiza neno la Mungu.
Amen.
Amen.
So this is very important.
Hii ni ya muhimu sana.
And we promised to ourselves last time
Na siku iliyopita tulikubaliana kwamba
that we will go to the book of Kings and see who is this Elijah.
tutaingia katika kitabu cha Wafalme na kuona huyu Eliya ni nani.
Amen. And when we read this, from verse 1, when we read about Elijah,
Amen. Tunaposoma hivi kuanzia mstari wa kwanza, tunaposoma kuhusu huyu Eliya ni nani,
we try to see if it was a very important, maybe scientist,
tunataka tuone pengine huyu ni mwanasayansi mkubwa, au pengine huyu Eliya ni tajiri fulani huyu,
or maybe a very rich person, or somebody with a huge celebrity.
ama pengine ni mtu mwenye umaarufu sana.
But the way Elijah is spoken about,
Sasa namna ambavyo Eliya anazungumziwa,
from the very first verse,
ukisoma mstari wa kwanza Wafalme wa Kwanza 17,
the Bible said that he was just an inhabitant of Gilead.
Biblia inasema tu kwamba alikuwa ni mkaaji wa Gileadi.
An inhabitant of Gilead.
Mkaaji tu mmoja hivi wa Gileadi.
And Gilead was a small location
Na Gileadi ilikuwa ni kamji kadogo hivi
in that part of Israel
katika hiyo sehemu ya Israeli.
that was given to one of Jacob's sons.
Hii Gileadi ilipewa mmoja watoto wa Yakobo.
You know, when Israel was coming from Egypt,
Unajua wakati wana wa Israeli walitoka Misri,
after the 40 years that they spent in the wilderness,
baada ya ile miaka 400 ambayo walipitisha katika jangwa,
Joshua entered into Canaan.
Yoshua akaingia Kanaani
The territory that the Lord had promised to Abraham.
kama vile Bwana Mungu alikuwa amemwahidi Abrahamu.
And Joshua distributed Canaan among the 12 children of Jacob.
Kisha Yoshua akagawanya ile Kanaani kwa watoto 12 wa Yakobo,
And everybody had a portion.
na kila mtu alikuwa na sehemu yake.
And one of them was Gad.
Sasa mmoja wao alikuwa ni Gadi.
And Gilead was in that portion of the territory that was allocated to God.
Sasa hii Gileadi ilikuwa ni kasehemu kadogo hivi ambako kalikuwa ndani ya sehemu ambayo alipewa Gadi.
So the way Elijah is introduced,
Sasa namna ambavyo wanamtambulisha huyu Eliya,
they say he was an inhabitant of Gilead.
wanasema tu huyu Eliya alikuwa ni mkaaji mmoja hivi wa kule Gileadi.
Amen.
Amen.
So not something very, very special.
Yaani si kitu cha labda kipekee, hapana.
He's introduced like as an inhabitant.
Yaani huyu hapa Eliya wanamtambulisha kama vile tu mkaaji mmoja hivi.
But then it says that this inhabitant of Gilead by the name of Elijah the Tishbite,
Lakini wanasema hapa huyu mkaaji wa Gileadi ambaye anaitwa kwa jina la Eliya Mtishbi
he went to speak to Ahab.
alienda kumwambia Ahabu mfalme.
Ahab was the king of Israel.
Ahabu alikuwa mfalme wa Israeli,
And again, maybe I would like to say here that the kingdom of Israel, it was one kingdom during the reign of Solomon.
na pengine ninaweza kusema pia hapa kwamba ufalme wa Israeli ilikuwa ni ufalme uliitwa ufalme wakati wa utawala, ilikuwa ni ufalme mmoja katika utawala wa Sulemani.
It was one kingdom. But after the reign of Solomon, Israel had a lot of problems, and Israel was split into two kingdoms.
Baada ya utawala wa Sulemani, Israeli ikawa na zingine shida nyingi. Sasa ikagawanyika kwa falme mbili.
And one kingdom had its capital in Samaria,
Ufalme mmoja ulikuwa na mji mkuu Samaria,
and another kingdom had its capital in Jerusalem.
na ufalme mwingine ukawa na mji mkuu Yerusalemu.
And Ahab was a king in Samaria.
Sasa huyu Ahabu alikuwa ndiye mfalme kule Samaria.
So, and why is Elijah sent to Ahab?
Sababu gani basi huyu Eliya alitumwa aende aonane na Ahabu?
He went to speak to King Ahab
Alienda kumwambia mfalme Ahabu,
because Ahab had done something terrible in the eyes of God.
sababu Ahabu alifanya jambo mbaya katika macho ya Bwana.
The first thing that he did, or one of the things he did,
Cha kwanza chenye alifanya, ama moja ya vitu vyenye alifanya,
he wanted to marry a woman from other nations.
huyu Ahabu alikwenda kuoa mwanamke Nje ya taifa la Israeli, katika taifa lingine.
He went to marry Jezebel.
Akaenda kuoa mwanamke anaitwa Yezebeli.
Jezebel, who was not a believer.
Yezebeli ambaye hakuwa Mkristo, hakuwa mwamini.
Jezebel, who was not part of the children or daughters of God.
Yezebeli ambaye hakuwa sehemu ya watoto wa Mungu.
And Jezebel, when she came in the house of the king,
Sasa huyu Yezebeli alipokuja ndani ya nyumba ya mfalme Ahabu,
she brought in the house of the king
akaleta ndani ya nyumba ya mfalme miungu, ibada za miungu, ibada za miungu, kuabudu sanamu, yaani kuabudu miungu mingine,
idolatry. Idolatry. So worshiping other gods. Worshiping gods who are not the God of Abraham and the God of Israel.
kuabudu Mungu miungu ambayo si Mungu wa Ibrahimu au Mungu wa Israeli.
This is what this woman brought into Israel.
Hiki ndio kile kitu ambacho huyu Yezebeli alileta ndani ya nyumba ya Israeli.
And by bringing this in the house of the king,
Na katika kuleta hivi vitu ndani ya nyumba ya mfalme,
she also taught Israel to also start worshiping these other gods.
kaanza kufundisha wana wa Israeli kwamba waanze kuabudu miungu hii mingine.
And this woman, she brought not only gods, but she also brought her own prophets.
Huyu mwanamke akaleta si miungu tu ama zile sanamu zake, lakini akaleta manabii wake wengine.
One of her gods was Baal.
Mmoja wa wale miungu ilikuwa ni Baali,
And another one was Asherah.
na mwingine mungu ambaye mwanamke alileta ni Asherah.
And each one of these gods,
Na kila miungu hii ambayo alileta,
there were prophets who were teaching the doctrines inspired by these gods.
walikuwa wanaleta mafundisho yenyewe wamepuliziwa na hii miungu yao.
So Israel was in a very huge confusion.
Hivyo Israeli wakaingia katika mchafuko mkubwa.
Israel, who is supposed to worship only one God,
Israeli ambao walipaswa kumwabudu Mungu mmoja tu,
Israel started to worship several gods
Israeli wakaanza kuabudu miungu mingi,
because the queen has spoken.
sababu huyu malkia mke wa mfalme amesema,
Because the queen has spoken.
sababu malkia amesema.
And this woman had her own prophets.
Na huyu mwanamke alikuwa na manabii zake wote.
This woman had 950 prophets.
Huyu mwanamke alikuwa na manabii 950.
950 prophets.
Manabii 950.
Can you imagine a country with 950 prophets?
Hebu wazia nchi ilikuwa na manabii 950,
And all these prophets,
na kila manabii ama kila nabii walikuwa wanaleta mafundisho,
they were teaching and pushing Israel to worship a God, gods who are not the God of Abraham.
wakawa wanasukuma Israeli waabudu miungu mingine ambayo si Mungu wa kwanza wa Israeli.
Imagine that confusion among the people of God.
Wazia mchafuko mkubwa ambao ulikuwa ndani ya katikati ya watoto wa Israeli.
Israel was taught from long time ago.
Tangu miaka mingi Israeli walifundishiwa,
Israel knew that there is only one God.
walijua ya kwamba kuna Mungu mmoja tu,
It is the God of Abraham, Isaac, and Jacob.
kwamba huyo Mungu mmoja ni Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo.
They came from Egypt.
Na kutoka kule Misri, walitoka Misri
They came from Egypt. And for 40 years in the desert,
kwa miaka 400 wakikaa huko jangwani.
Moses was repeating to them,
Musa alikuwa anarudilia kuambia ile, anawaambia enyi Israeli, Mungu na Mungu mmoja tu, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo.
you have only one God, the God of Abraham, the God of Isaac, the God of Jacob. This is the only God.
Huyu peke yake ndiye Mungu.
Don't turn to any other God.
Msigeukie miungu mingine na matendo mengine yote, ile ukuhani, ile ukuhani
And all the practices, the priesthood that was exercised by the Levites,
yenye ilikuwa inafanyika na Walawi
it was to repeat to Israel
ilikuwa inarudiliwa kila siku kwa Waisraeli
that they must cling to the word of only one God.
kwamba wanapaswa egemea tu na kuamini neno la Mungu peke yake.
Now this woman, Jezebel, she brought other worship.
Sasa huyu mwanamke Yezebeli akaleta maabudu mengine mapya, akaleta mafundisho mapya katikati ya watoto wa Israeli.
She brought other doctrines among the people of Israel. This was the situation in which Israel was found.
Hii ndio hali ambayo Israeli walikuwa ndani.
Now God, now Chose Elijah.
Sasa akamchagua Eliya,
He chose.
akamchagua Eliya, akamtuma Eliya,
And he sent Elijah to go and speak to the king.
nenda kamwambie mfalme Ahabu.
And when you see now, when Elijah is speaking to the king,
Sasa Eliya alipomwendea Ahabu mfalme, hebu sikilizeni yenyewe anamwambia,
you see how he says. He says, as the Lord God of Israel lives,
kama Bwana Mungu wa Israeli anavyoishi, ambaye mbele yake nasimama,
before whom I stand, there shall not be dew nor rain these years except at my word.
hakutakuwa umande wala mvua isipokuwa kwa neno langu.
You see the power of this guy.
Unaona nguvu za huyu bwana huyu.
This man is speaking without mincing his words.
Huyu bwana ananena waziwazi bila kutafuna maneno.
He was simply an inhabitant,
Alikuwa tu mkaazi tu wa kawaida, mkaazi tu wa kawaida,
a simple inhabitant. But this man is so bold,
lakini sikiliza, ana nguvu kabisa, wala haogopi mtu.
and he is not afraid. And he goes to speak to the king
Anaenda kuongea na mfalme
because of what the king has done.
kwa sababu yenyewe mfalme alifanya.
Because the king has transgressed the word of God.
Kwa sababu huyu mfalme aliasi, hakutii neno la Mungu.
He went to marry a woman who is not a daughter of God.
Anaenda kuoa mwanamke ambaye ni mgeni, si binti ya Mungu.
And this woman has brought another type of worship in the people of Israel.
Na huyu mwanamke akaleta aina nyingine ya maabudu ndani ya katikati ya watoto wa Israeli.
And this is something that cannot hold water in the eyes of the prophet.
Na hiki kitu kwa kweli hakikufurahisha kabisa nabii.
This is something that is really creating concern in the heart of the prophet.
Hiki kitu kikamhuzunisha sana ndani ya moyo wa nabii.
Because when God is not happy,
Sababu wakati Mungu hajafurahi, wakati Mungu hajafurahi, kama Mungu hajafurahi,
when God is not happy, kama Mungu hafurahi, that is something different.
yeah, that's right.
Yeah?
Kiswahili.
Okay. If God is not happy,
Kama Mungu hajafurahi
and God has an attitude in his heart,
na anakuwa kama hasia fulani ndani ya moyo wake,
and God chooses somebody to go and speak on his behalf,
kisha Mungu anakwenda anamchagua mtu ambaye ataenda kusema kwa nafasi yake,
the same feeling in the heart of God will be in the feeling of the prophet.
vile vile Mungu anajisikia ndani ya moyo wake, vile vile ndio ule nabii naye atajisikia.
Amen.
Amen.
So this prophet is speaking with a lot of strength
Sasa huyu nabii ibidi aende aongee na nguvu,
because he wants to show to the king that it's not because he's a king that he can transgress the word of God.
sababu aende aongea naye sababu ule ni mfalme, lakini alifikia kiwango cha kuasi neno la Mungu.
It is not because he is a king that he has the authority to transgress the word of God.
Si sababu yeye ni mfalme, eti kwa kuwa yeye ni mfalme ndio yuko na haki ya kuweza kuasi neno la Mungu.
The king is not above the word of God.
Mfalme hayuko juu ya neno la Mungu.
The word of God is above the king.
Neno la Mungu liko juu sana ya mfalme.
Everybody must respect the word of God.
Kila mtu anapaswa kuheshimu neno la Mungu.
If you are a king, it's because God made you a king.
Kama wewe uko mfalme ni kwa sababu Mungu ndio amekufanya kuwa mfalme.
If you are a leader, you are a leader because God made you a leader.
Kama wewe ni kiongozi ni sababu Mungu ndiye amekufanya wewe kuwa kiongozi.
And as a leader, you have authority that you have received from God.
Na wewe kama kiongozi uko na mamlaka yenye umepata kutoka kwa Mungu.
And the authority that was given to you is to lead the people of God.
Mamlaka yenye umepewa, Mungu amekupa ile mamlaka kusudi uongoze watoto wa Mungu.
These people are not your people.
Hawa watu sio watu wako.
These people are God's people.
Hao watu ni watu wa Mungu.
And what you are doing you must be doing it for God.
Na yenyewe unafanyia wale watu unapaswa kufanyia Mungu.
A king is a servant of God.
Mfalme ni mtumishi wa Mungu.
A leader is a servant of God.
Kiongozi ni mtumishi wa Mungu.
The president of a country is a servant of God.
Rais wa nchi ni mtumishi wa Mungu.
All the kings,
Wote ni watumishi wa Mungu.
and the kings must show the children of God how to obey God.
Na hivyo hao wafalme wanapaswa kuonyesha watoto wa Mungu namna gani ya kumtii Mungu.
And when they do not do that, they are kings, they are authorities, they are presidents, they are ministers, but they must know that they are servants of God.
Na Wakati hawafanyi hivyo, wao ni wafalme, wao wenye mamlaka, wao ni maraisi, wao ni mawaziri, lakini wanapaswa wajue kwamba wao ni watumishi wa Mungu.
Amen.
Amen.
So God sends an inhabitant.
Ndivyo Mungu akamtuma mkazi mmoja hivi,
Go and speak to the king.
nenda kamwambie mfalme.
And he says,
Akasema,
because of what you have done,
kwa sababu ya hiki kitu chenye umefanya,
there will be no dew, there will be no rain,
hakutakuwa umande wala hakuna mvua yenye itanyesha isipokuwa kama mimi nasema mimi.
except if I speak. Amen.
Amen.
There's a testimony in the book of James.
Ushuhuda katika kitabu cha Yakobo.
And James is giving a witness, a testimony.
Yakobo hapa anashuhudia.
James is the testimony of Jacob.
Ushuhuda wa Yakobo hapa anasema hivi.
He's saying two things.
Yakobo anasema mambo mawili.
The first thing that he says,
Kitu cha kwanza chenye Yakobo anasema,
he recognizes that Elijah was a human being like you and me.
anatambua kwamba huyu Eliya alikuwa mtu kama wewe na mimi.
That's something he says.
Ndiyo yenye Yakobo alisema.
It's not something like Elijah was somebody special.
Sio kama eti Eliya alikuwa ni mtu wa kipekee hivi.
Because we just read that the only way he is introduced is that Elijah was an inhabitant, one of the inhabitants of Gilead.
Sababu kama vile tulitoka kusoma ni kwamba wanaonesha eti Eliya alikuwa ni mmoja wa wakazi ama wakaaji wa mji fulani.
The second thing that James says,
Kitu cha pili chenye Yakobo anasema
he said, but this man Elijah,
hata kama Eliya alikuwa mtu kama sisi, lakini huyu mtu Eliya
he prayed
aliomba
for the rain to stop,
ili mvua isinyeshe, na mvua haikunyesha.
and the rain stopped. This man, he prayed again for the rain to fall, and the rain fell.
Huyu mtu huyu akaomba tena kusudi mvua inyeshe, na mvua ikanyesha.
He showed that on the one hand, it's a human being like you and me.
Anaonyesha kwamba katika mikono yake yeye ni mtu kama wewe na mimi, lakini huyu mtu Eliya ana nguvu.
But this man, he had power. He could speak to the rain to stop.
Anaweza kuambia mvua, mvua usinyeshe,
The rain would stop.
na mvua haitanyesha.
Amen.
Amen.
Let's read that.
Acha tuisome Yakobo sura 5
James chapter 5, verse 17 and verse 18.
mstari wa 17 na mstari wa 18.
Elijah, James 5,
Yakobo sura 5 mstari wa 17.
verse 17. Elijah was a man with a nature like ours, and he prayed earnestly that it would not rain, and it did not rain on the land for 3 years and 6 months.
Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia sawasawa na sisi, akaomba kwa bidii mvua isinyeshe, na mvua haikunyesha juu ya nchi muda wa miaka 3 na miezi 6.
And he prayed again, and the heaven gave rain, and the earth produced its fruit.
Akaomba tena, mbingu zikatoa mvua, nayo nchi ikazaa matunda yake.
Amen.
Amen.
You see how James is revealing to us, is giving us more information about Elijah.
Mnaona namna gani Yakobo anatupatia taarifa zaidi kuhusu huyo Eliya ni nani?
The power of Elijah's prayer.
Nguvu ya maombi ya Eliya.
Elijah can speak to nature,
Eliya angeweza kuongea na maumbile,
and the nature will obey.
na maumbile yanatii mara moja.
What power is that?
Ni nguvu ya aina gani?
Amen.
Amen.
Now when you see, when the angel came to Zacharias,
Unaona, wakati malaika alikuja kwa Zakaria
speaking about this messenger of God
kumwambia kuhusu habari za huyu mjumbe wa Mungu ambaye anaitwa Yohana Mbatizaji,
by the name of John the Baptist, the angel says, this young man is a human being
malaika alisema hivi, huyu kijana, huyu mtu ni mwanadamu, ni mtu mwanadamu
who is born from Zacharias and Elizabeth.
ambaye anatokana na alizaliwa na Zakaria na Elizabeth.
But this young man will be a prophet.
Lakini huyu mtu huyu atakuwa nabii
And he will walk before God
na ataenenda mbele za Mungu
with the spirit and the power of Elijah.
akiwa na roho na nguvu za Eliya.
Amen.
Amen.
So this character, this power that was in Elijah
Hizi nguvu ambazo zilikuwa ndani ya Eliya
worked in John the Baptist.
zilitenda kazi ndani ya Yohana Mbatizaji.
Amen.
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 This is very important.
Hii ni ya muhimu sana kuelewa.
The spirit which was on Elijah,
Roho yenye ilikuwa juu ya Eliya,
that spirit came on John the Baptist.
ile roho ilikuja juu ya Yohana Mbatizaji,
In order for John the Baptist
ili kwamba Yohana Mbatizaji
to turn the hearts of the fathers to the children.
ageuze mioyo ya baba kwa watoto.
Amen.
Amen.
Why is God interested in our hearts?
Sababu gani? Kwa nini Mungu anavutwa na mioyo yetu?
Why is he interested in our hearts?
Kwa nini Mungu anatafuta mioyo yetu?
God is talking about hearts.
Mungu anazungumzia kuhusu mioyo.
The work of John the Baptist was to turn hearts.
Kazi ya Yohana Mbatizaji ilikuwa kugeuza mioyo.
The work of Elijah was to turn hearts.
Kazi ya Eliya ilikuwa kugeuza mioyo.
When the Bible speaks about hearts,
Wakati Biblia inazungumzia moyo,
let's read one verse about the hearts.
acha tusome andiko moja kuhusu mioyo au moyo.
Matthew chapter 6,
Mathayo 6, Mathayo sura 6,
verse 21.
Mathayo sura 6 mstari wa 21.
The Bible says,
Biblia inasema,
Matthew 6,
Mathayo 6 mstari wa 21,
verse 21. For where your treasure is, there your heart will be also.
kwa kuwa hazina yako kwenye iko ndiyo moyo wako utakuwa.
Amen.
Amen.
Your heart is somewhere.
Moyo wako iko mahali fulani.
You can be sitting here,
Unaweza kuwa unakaa hapa tunakuona, lakini moyo wako umeshasafiri, iko kule
but your heart is somewhere. Where your treasure is,
mahali kwenye kuwa hazina yako au pesa zako, ni pale moyo wako utakuwa.
there your heart is. And the work of the Spirit and the power of Elijah
Na kazi ya ile roho na nguvu za Eliya
is to go and look for your heart,
ni kwenda kutafuta moyo wako kwenye iko, kule kwenye moyo wako iko, na kuirudisha.
where your heart is, and bring it back. That is the work of the Spirit of God.
Hii ndio kazi ya ile roho ya Eliya ya Mungu.
Amen.
Amen.
And I think this is something that we can very much understand.
Na waza hii kitu tunaweza kukielewa vizuri sana.
If you have $1,000 in your house,
Kama uko na dola zako 1000 nyumbani,
it's a lot of money. Huh?
ni pesa nyingi.
You cannot just put it somewhere else, and somewhere, and you don't really keep in mind where you put it.
Hizo ngiri 10 zako unaweza zificha sehemu fulani ambapo akili yako pengine inaweza kuwa iko.
When you put your money somewhere,
Lakini ukiweka pesa zako mahali fulani,
such an amount of money,
kwa mfano ni pesa kiasi fulani,
such an amount of money,
pesa kiwango fulani kama hicho,
when you put it somewhere,
hizo pesa zako ukizificha mahali,
your thinking will always be there.
mawazo yako yote itakuwa tu huko kwenye ulizificha.
If you bring in plumbers who are coming to work in the house,
Kama unaleta fundi fulani anakuja kufanya kazi nyumbani,
or if you ask like house help who come from time to time in the house to do the cleaning,
ama unampatia binti fulani kazi ya kuja anasafisha nyumba yako kila wakati,
and your money is maybe in your wardrobe somewhere,
na pengine ulificha pesa zako kwenye ukuta sehemu fulani,
when that woman comes out of your bedroom,
wakati ule mtu wako wa kazi atafikia tu kwenye chumba chako mule ndani,
when you see her coming out of the bedroom,
ukimwona tu ametoka ndani ya chumba chako,
you will want to go and see if she didn't Touch where your money is.
Kitu cha kwanza utafanya, utaanza enda angalia kama hajagusa pesa zako.
Because where your treasure is, there is your heart.
Kwa sababu kwenye kuwa hazina yako, kwenye umeficha pesa zako, ni pale moyo wako utakuwa.
And the Bible also speaks about hearts
Biblia inazungumzia moyo na inasema hivi,
and says that all the evils,
mabaya yote
they come from the heart.
shida yake inatokea ndani ya moyo.
The Lord Jesus said,
Bwana anasema, Bwana Yesu Kristo anasema,
the Lord Jesus, it's not what you put in your mouth that makes you unclean.
haiko kile chenye unaingiza ndani ya kinywa kinakufanya wewe kuwa mchafu.
Or for example, if you eat without washing your hands,
Kwa mfano, kama unakula ugali haukunawa mikono
and your food is not really clean.
na chakula chako, kwamba chakula chako chenye unatia ndani ya kinywa hakikusafisha.
He says it's not that food that makes you unclean.
Sasa anasema sio kile chakula chenye unakula ndio kinakufanya wewe kuwa mchafu.
He says it's what comes out of your mouth that makes you unclean.
Anasema chenye kinatoka ndani ya moyo wako ndio kinakuwa kichafu.
And he says jealousies are in the heart.
Anasema wivu ni ndani ya moyo,
Lies are in the heart.
uongo ni ndani ya moyo,
Hatred is in the heart.
chuki ndani ya moyo,
Thefts are in the heart.
tamaa ni ndani ya moyo,
Theft, wisdom.
wizi, yes, wizi ndani ya moyo,
Prostitution is in the heart.
ukahaba tunatoka ndani ya moyo,
Greed is in the heart.
kiburi natoka ndani ya moyo.
Greed. Greed. Huh? No. Love of money.
Okay, kupenda pesa sana natoka ndani ya moyo.
All those things are in the heart.
Hivi vyote vichafu vichafu vinatoka ndani ya moyo.
Assassinations are in the heart.
Mauaji ama kuua inatoka ndani ya moyo.
All those things are in the heart.
Hivi vitu vyote vinatoka ndani ya moyo.
And he said, these are the things that make people unclean.
Anasema hivi vitu vyote ndio vinafanya watu kuwa wachafu,
And these are the things that make us or separate us from God.
na hivi vitu ndio vinatutenganisha na Mungu,
Because God must dwell in our hearts.
sababu Mungu anapaswa kuwa na makao yake, anapaswa kukaa ndani ya mioyo yetu.
The place where God wants to be is in our hearts.
Nafasi kwenye Mungu anataka kukaa ni ndani ya mioyo yetu.
Amen.
Amen.
So that wherever you are,
Hivyo basi, mahali popote uko,
whether you are in your bed, or you are in the office, or you are traveling,
wenda uko ndani ya kitanda chako, au uko ofisini, au uko katika safari,
whatever you are doing, and wherever you are, if God is dwelling in your heart,
chochote unachokifanya na popote kwenye uko, kama Mungu amepata makao, amekaa ndani ya moyo wako, Mungu yuko pamoja nawe.
God is with you. Whether you walk slowly or you run,
Iwe unatembea polepole ama unakimbia,
or even if there is a war in the city and you are running, you have become a refugee.
au hata kunakuwa vita ndani ya mji na unakimbia, unakuwa mkimbizi,
If God is dwelling in your heart,
kama Mungu amekaa ndani ya moyo wako, unakimbia, uko na Mungu.
you run, you run with the Lord. You travel, you travel with the Lord.
Unasafiri, uko na Mungu.
You are in the office working, you are with the Lord.
Unafanya kazi ofisini kwako, uko na Mungu.
You are sleeping you are in your bed sleeping, you are with the Lord.
Unalala pale kitandani mwako unakoroma, uko na Mungu.
God wants to be the king in our life.
Mungu anataka kuwa mfalme ndani ya mioyo yetu.
That's why he's saying he's preoccupied
Hii ndio sababu anasema yeye anashughulika sana
to bring the hearts of the children to the fathers.
kurudisha mioyo ya watoto kwa baba zao.
Amen.
Amen.
This is very important.
Hii ni ya muhimu sana.
Now, when we go to the book of 1 Kings 17,
Sasa ukisoma kitabu cha Wafalme wa Kwanza 17, turudilie pale,
let's go back to that place. You will see something.
utaona kitu pale.
There are two things I would like to mention here.
Kuna vitu viwili nataka niwaoneshe.
One is what the message of Elijah to the king.
Kitu cha kwanza, nini ujumbe wa Eliya ulifanya kwa huyu mfalme?
In verse 1, that here he is really speaking to the king.
Mstari wa kwanza hapa anaongea waziwazi na Ahabu mfalme.
If you go to the book of, if you go to 1 Kings chapter 18,
Ukisoma Wafalme wa Kwanza sura 18 mstari wa 18,
verse 18, again he speaks to the king.
Kwa mara tena anaongea, anasema na mfalme.
And you will see that the prophet here does not have any, he does not, what the Bible says that sometimes as human beings, we tend to speak to the powerful differently from the low people.
Kama wanadamu, unajua wakati mwingine unapojikuta mbele ya rais au mbele ya mfalme, utaongea na hali fulani hivi tofauti na vile utaongea na mtu wa kawaida.
When you speak to the king, maybe you are afraid.
Wakati unaongea na mfalme, wakati mwingine unasikia unatetemeka, hata unakosa na maneno.
But when you're speaking to someone who's very poor,
Lakini unapoongea na mtu ambaye ni masikini, mtu utakuwa mkali kabisa mbele yake.
then you can be very harsh. But the prophet here, he does not look at the king as somebody special.
Lakini hapa ona, nabii hakuangalia je, huyu ni mfalme au huyu ni nani niogope, hamna.
In verse 18,
Katika mstari wa 18
he tells the king, he answered, I have not troubled Israel,
anamwambia mfalme, anajibu, mimi sijataabisha ama sijatesa Israeli,
but you and your father's house have,
bali ni wewe na watu wa nyumba ya baba yako ndio,
in that you have forsaken the commandments of the Lord
kwa kuwa mmeziacha amri za Bwana
and have followed Baals.
na mmewafuata Mabaali.
This is how he's speaking to the king.
Hivi ndio aliongea na mfalme, hivi ndio aliambia mfalme, ni wewe ndio unatesa, unataabisha Israeli.
You are troubling Israel. Amen.
Amen.
A prophet of God.
Nabii wa Mungu ataongea, atasema na manabii wote na wafalme wote, atasema na wafalme
He will speak to the kings. He will speak to the kings according to the will of God.
kulingana na mapenzi ya Mungu,
Because he's coming with the authority of God.
sababu yeye anakuwa amepewa mamlaka na Mungu.
Amen.
Amen.
The second thing I want to say,
Kitu cha pili nataka kuwaonesha
the preoccupation of the prophet.
ile yenye ili shughuli sana ambayo ilimshughulisha nabii,
What is taking place? What is really the problem, the feeling of in the heart of the prophet?
ile yenye ilimsumbua sana moyo wa nabii,
Because you know God has an attitude when his children have a problem.
sababu wakati watoto wa Mungu wanapata shida, Mungu anakuwa na tabia fulani hivi na hali fulani.
When the children of God are doing things that they are not supposed to do.
Wakati watoto wa Mungu wanafanya vitu ambavyo hawakustahili kufanya,
When the children of God are leading life that they're not supposed to lead.
wakati watoto wa Mungu wanaishi maisha ambayo hawapaswi kuishi,
Daughters of God,
dada, watoto wa mabinti za Mungu, binti za Mungu, watoto wa Mungu,
sons of God, they are the sons of a holy God. They are children of a holy God.
kuna watoto wa Mungu mtakatifu, ni watoto wa Mungu mtakatifu,
Ni watoto. And they must also be holy people.
na wenyewe wanapaswa kuwa watu watakatifu.
But sometimes we walk like useless people.
Lakini wakati mwingine unaona tunatembea ama tunatenda kama watu wasiofaa, watu burebure.
We walk like the children of the devil.
Tunatembea kama watoto wa shetani.
We don't live like princes.
Tunashindwa kuishi kama vile binti za mfalme ama watoto wa mfalme.
And God is not happy with that.
Na hivyo Mungu hajapendezwa, hajafurahi.
God has a sympathy in his heart.
Mungu anakuwa na ile roho fulani hivi,
Sympathy, empathy.
upendo fulani, empathy, huruma fulani.
Empathy.
Anakuwa na ile huruma.
Because when God sees us in that condition,
Sababu wakati Mungu anatuona tunaishi chini ya viwango namna hiyo, Mungu anajisikia anakuwa na huruma juu yetu.
he feels empathy. Why can these people be walking like this?
Vipi gani hao ambao ni namna gani hao watoto ambao ni watoto wa mfalme na binti za mfalme wanaishi namna hii?
Why can they be liars?
Kwa nini hao watoto wanaweza kuwa pia waongo?
Why can they be prostitutes?
Mbona wanaweza kuwa hivi makahaba?
How can they be greedy?
Namna gani wanaweza kuwa watu wenye kiburi hivi, watu wenye hali mbaya?
God is not happy.
Unaona Mungu hafurahi kabisa.
That's why he spoke to Moses saying,
Ndio sababu akamwambia Musa akasema,
I have seen my people in Egypt,
nimeona watu wangu kule Misri,
and I see how they are suffering.
nimeona mara ngapi wanateseka,
I see how they are slaves there.
nimeona mara ngapi ni watumwa huko,
How the king of Egypt is really treating them like useless people.
namna ambavyo wao wafalme wa huko Misri wanawafanya, wanawatendea vitendo viovyo kama watu wa kawaida.
I have seen their suffering, and I have heard their cry, and I have come to deliver them.
Nimeona mateso yao, nami nimesikia kilio chao, nimeshuka ili kuwakomboa.
It's because of God's Empathy.
Ni kwa sababu Mungu aliwaonea huruma ndani ya moyo wake.
Amen.
Amen.
Now when we go to the verse 21,
Sasa ukisoma mstari wa 21
we see that something is happening in the heart of the prophet.
tunaona kitu fulani kinafanyika ndani ya moyo wa nabii.
1 Kings 18,
Wafalme wa Kwanza 18 mstari wa 21.
verse 21. And Elijah came to all the people and said,
Naye Eliya akawakaribia watu wote akasema,
how long will you be faltering between two opinions?
mtasitasita katikati ya mawazo mawili mpaka lini?
If the Lord is God, follow him.
Kama Bwana ndiye Mungu, mfuate basi.
If Baal, follow him.
Bali kama Baali ndiye Mungu, haya mfuateni yeye.
But the people answered him not a word.
Watu hawakumjibu kitu.
In the heart of the prophet,
Ndani ya moyo wa nabii
he is so much concerned
alikasirika sana ndani yake
to see that the people of God, they don't have a position.
kuwaona watu wa Mungu wanashindwa kuwa na msimamo, wanasitasita, wanakuwa katikati, wanasitasita.
They are in between. They are not with God totally,
Hawako na Mungu kwa ukamilifu,
and they are not with Baal totally,
wala wako upande wa Baali kwa ukamilifu.
and they are faltering between the two.
Sasa wanakuwa katikati, wanasitasita.
Amen.
Amen.
And this is preoccupying.
Na hii ilimtesa sana moyoni mwake.
How long will you be faltering between two opinions?
Mtasitasita katikati ya mawazo mawili hata lini?
This is what the condition in the church is today.
Hii ndio hali yenye kuwa ndani ya kanisa leo.
You see, people don't know what is the word of God and what is the word of man.
Unaona watu wanashindwa kujua neno la Mungu ni la wapi na maneno ya watu ni ya wapi.
And they think everything is the same.
Wao wanafikiri mambo yote iko sawa sawa.
You see how people have become nonchalant.
Unaona namna gani watu wanakuwa wasiojali.
Nonchalant.
Watu wasiojali.
Okay. People who, they don't care.
Yes, wasiojali.
They don't care.
Wasiojali.
You will speak to a child of God.
Unaongea na mtoto wa Mungu,
Just an example.
ni mfano tunawapa.
Talk about baptism.
Hebu unamwongelea kuhusu ubatizo.
You say,
Anasema
these people that baptize in the name of Father, Son, and Holy Spirit.
hao watu huku wanabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
And here we know that the Bible says it's baptism in the name of Jesus Christ.
Na hapa hivi tunaamini kwamba Biblia inasema kwamba ubatizo wa kweli ni katika jina la Bwana Yesu Kristo.
These people, they baptize young children who have not even been preached the gospel.
Hawa watu huku wengine wao wanabatiza hata watoto wachanga ambao hawajahubiriwa hata Injili.
They don't believe in the word of God.
Hawaamini neno la Mungu.
And somebody will say, but it's the same.
Kisha mwingine anasema, siko tu sawa.
It's okay.
Iko sawa.
You know, there is no church that is perfect.
Unajua hakuna kanisa lenye kuwa kamilifu kabisa.
How can the children of God be in that kind of confusion?
Angalia inakuwaje kabisa mtoto mwenye anajiita mtoto wa Mungu anaweza kuwa ndani ya mchafuko wa aina hii.
You cannot say it's the same.
Huwezi kusema eti vyote iko sawa.
You can't say it's not a problem.
Huwezi kusema eti hilo si shida.
It is a problem.
Hiyo ni shida.
It is a big problem.
Hiyo ni shida kubwa.
As a child of God, you must ask yourself the question,
Wewe kama mtoto wa Mungu unapaswa kujiuliza maswali.
what does the Word of God say about baptism?
Neno la Mungu linasema nini kuhusu ubatizo?
Because as a child of God, and I want to please God,
Sababu wewe kama mtoto wa Mungu na nataka kuabudu Mungu, kupendeza Mungu,
I want to know what the Bible says.
nataka nijue, nielewe Biblia inasema nini.
And once I have the understanding of what the Bible says,
Na mara tu nimepata kuelewa kile Biblia inasema,
I will do according to the Word of God.
nitatenda kulingana na neno la Mungu.
You can't be in between.
Huwezi kuwa katikati una sita sita.
You can't say it's all the same.
Hupaswi kusema yote iko sawa.
When we talk about ministries in the body of Christ,
Tunapozungumzia zile huduma ndani ya mwili wa Yesu Kristo, tulisema hivi,
we say this. People who are called by God,
mtu ama watu ambao wameitwa na Mungu
they are led by God.
wanaongozwa na Roho ya Mungu, wanahubiri neno ya Mungu
They preach the word of God. And they insist on the word of God.
na wanatia mstari, wanasisitizia maneno ya Mungu.
And these people,
Sasa Kulingana na Biblia
we know that Ephesians chapter 4,
tunajua kwamba Waefeso 4,
chapter 4, verse 11, speaks about apostles, evangelists, pastors, doctors, prophets.
Waefeso sura mstari wa 11 inazungumzia kuhusu mitume, wainjilisti, wachungaji, walimu, wa manabii.
In the Bible, we have never seen a woman being called apostle or doctor or prophet.
Katika Biblia
We have never seen that.
hatujawahi kuona mwanamke anaitwa mwinjilisti, mchungaji, mwalimu, mtume, hamna.
According to Ephesians chapter 4,
Kulingana na Waefeso sura ya 4, zile huduma tano,
the five ministries are ministries allocated to men.
hizo huduma tano ni za wanaume.
Jesus chose 12 apostles,
Yesu alichagua mitume 12 na wote mitume walikuwa wanaume.
and they were all men. In the Old Testament, if you were a Levite
Katika Agano lote la Kale, kama wewe ulikuwa Mlawi
and you were working in the house of God, you had to be a man.
unafanya kazi ndani ya kanisa la Mungu, ulipaswa kuwa ni mwanamume.
There was no woman.
Hapakuwa na mwanamke.
When Paul says, I don't allow women to preach
Wakati Paulo anasema simruhusu mwanamke kuhubiri
or to have domineering or to have domineering upon men,
au kuwa na mamlaka juu ya wanaume, kuwa na mamlaka juu ya wanaume, juu ya mwanamume, anasema kwa sababu
to have authority, sorry, over a man. He says, because Adam was created first and Eve was created next.
Adamu ndiye aliumbwa kwanza, Hawa akaumbwa wa pili.
And it's not Adam who transgressed the commandment of God,
Akasema sio Adamu aliasi amri ya Mungu,
but it is the woman who was deceived
bali ni mwanamke ndiye aliasi,
and who led her husband into the mistake.
akamsukuma mume wake kuingia katika kosa.
You can't say, it's okay.
Huwezi kusema iko tu sawa, mwanamke naye anaweza kuhubiri, mwanamke naye anaweza kujua Biblia.
A woman can also preach. A woman can also know the Bible. As a son of God, as a daughter of God, you must say, what does the Word of God say?
Kama mtoto wa Mungu, kama binti wa Mungu, unapaswa kusema neno la Mungu linasema nini kuhusu hii, na kile ambacho neno la Mungu linasema ndio yenyewe tunapaswa kufuata.
And what the Word of God says, this is what you have to practice. You can't be in between.
Hupaswi kuwa katikati.
You can't say, this is okay, and that is also okay.
Huwezi kusema hii ni sawa na hii nayo kule nayo ni sawa.
It can't be like that.
Haipaswi kuwa hivyo.
In the spirit of Prophet Elijah, he was preoccupied.
Katika roho ya Nabii Eliya alikuwa mwenye kushughulika sana, akawaambia watu,
And he said to the people, how long will you be faltering
mtaendelea kusitasita mpaka siku gani?
between two opinions?
Katikati ya mawazo mawili?
It can't be. You have to make a choice.
Haipaswi kuwa hivyo, mnapaswa kuchagua.
Amen.
Amen.
Even in our lives,
Katika maisha yetu, ndani ya maisha yetu, hatuwezi kuwa mkono mmoja huku tunaishi upande mmoja kama Wakristo, eti kwa sababu tunaenda kanisani, eti kwa sababu tunabebaka Biblia, na kisha
we can't be, on the one hand, we are living like Christians because we go to church, because we have a Bible, and then we are also living like the children of the devil.
tuende kuishi kama vile mtoto wa shetani.
So we are in between, and we are happy.
Sasa unakuwa katikati na kisha unafurahi.
We can't be happy.
Hupashi furahi, unapaswa kujiambia, Bwana Mungu, rudisha mioyo yetu, sababu sipashi kuwa katikati, sipashi sita sita, huku mkono mmoja huku, ni huku upande mmoja najiita Mkristo na wengine upande
We must tell ourselves, God, restore our hearts. Because I can't be in between. On the one hand, I call myself a Christian, and on the other hand, I'm living like the children of the devil.
ninaishi kama vile mtoto wa shetani, ninakuwa katikati.
I am in between. You can't be happy.
Hupashi furahia hiyo, hupashi kuwa katikati hivyo, hupashi kutembea kwa njia mbili mara moja.
You can't be in between. You can't walk two ways. If you are like that, you must be angry with yourself.
Ni kama hivyo, wewe mwenyewe unapaswa kujikasirikia.
Amen.
Amen.
And you must ask for the restoration of your heart.
Na unapaswa kuomba Mungu arudishe moyo wako.
So the preoccupation of the prophet here,
Sasa kile ambacho nabii alisumbuka nacho hapa ilikuwa
it was, how long will you be between two opinions?
mtaendelea kusitasita mpaka siku gani katikati ya mawazo mawili?
You are inside and you are outside.
Hapo uko ndani, tena uko mguu mwingine nje.
You are saying the Bible is true.
Unasema hapa Biblia ni kweli, kisha tena unasema
And again, you are saying what the pastor is saying is also true, maybe.
na ile ambayo mchungaji pale anasema
To sow in the church of God
kwa kupanda ndani ya kanisa la Mungu
a seed that is not the word of
La Mungu.
If he does that, the spirit of Elijah will speak against it.
Kama anafanya hivyo, roho ya Eliya itasema dhidi ya hiyo, itaipinga.
Amen.
Amen.
Now, the next thing, when we see about Elijah,
Sasa kitu cha pili kingine tunapoona kuhusu hapa Eliya, kazi yenye alifanya.
the work that he did. Now, he told the people,
Sasa nawaambia watu
those people who are working for Jezebel,
hao watu ambao walikuwa wakifanyia kazi Yezebeli,
they are 450 prophets of Baal
manabii 450 wa Baali
and 400 prophets of Asherah.
na watu 450 wa Asheri.
And all these prophets, they were eating in the house of Jezebel.
Manabii wote hawa walikuwa wanapata chakula katika nyumba ya Yezebeli.
They had their salaries there
Mshahara wao waliupata huko katika nyumba ya Yezebeli.
in the house of Jezebel. Now we spoke on verse 23.
Sasa tunazungumzia mstari wa 23.
Therefore, let them give us two bulls, and let them choose one bull for themselves, cut it in pieces, and lay it on the wood, but put no fire under it.
Kwa hiyo basi,
And I will prepare the other bull and lay it on the wood, but put no fire under it.
Na kwa hiyo basi watuletee ng'ombe wawili wao na wajichagulie ng'ombe mmoja, wakamkatekate na kumweka juu ya kuni, wasitie moto chini. Nami nitamtengeneza ng'ombe wa pili na kumweka juu, nami sitaweka moto chini.
Then verse 24. Then you call on the name of your gods, and I will call on the name of the Lord. And the God who answers by fire, he is God. So all the people answered and said, it is well spoken.
Nanyi ombeni kwa jina la Mungu wenu, nami nitaomba kwa jina la Bwana. Na Mungu yule ajibuye kwa moto na awe ndiye Mungu. Watu wote wakajibu wakasema, maneno haya ni mazuri.
So if you have read the passage,
Basi kama ulipitia kusoma yote,
now Elijah is pushing people to make a choice.
kama ulisoma andiko lote hili, utaona kwamba Eliya sasa anawasukuma watu wachague.
He says, those prophets,
Anasema hao manabii
they are 950.
ni wanabii 950.
Let them choose their own sacrifice.
Wenyewe basi wajichagulie sadaka madhabihu, wataleta ng'ombe wawili.
They will bring two bulls. Two bulls.
Ng'ombe wawili.
They will choose one,
Watamchagua ng'ombe mmoja na mimi nitamchagua ng'ombe mwingine.
and I will choose another one. And they can choose first, and I will choose next.
Wao wachague kwanza na mimi nitachagua baadaye.
And they can offer their own sacrifice.
Sasa watoe dhabihu
And I will also give my own sacrifice.
na mimi nitaitoa dhabihu yangu.
And we will see which God is going to answer by fire.
Hivyo tutaona, tuangalie ni Mungu yupi yule ambaye atajibu kwa moto.
Amen.
Amen.
He's really trying to let God show people that he is God.
Hapo walipambana kutaka kuonesha kwamba na Mungu aoneshe kwamba Mungu wa kweli ni nani.
The Bible says that these people, they chose their own bull,
Biblia inasema hao watu wenyewe wakajichagulia ng'ombe mmoja
and they sacrificed it, and they prayed for the whole day.
na wakatoa sadaka, wakaomba kutwa nzima, siku yote, mchana wote mzima, mpaka saa 9 alasiri.
For the whole day, until 3 p.m. And their God did not answer.
Mungu wao hakujibu.
In the evening,
Jioni, wakati wa jioni, ilikuwa ni wakati sasa wa Eliya.
it was the turn of Elijah. Elijah also said, now let me also give my own sacrifice,
Eliya akamwambia, basi niacheni na mimi nitoe dhabihu sadaka yangu, nami nitamtolea Mungu wangu, nitamuomba Mungu wangu,
and I will give it to my own God, and I will pray to my own God, and you will see that my God is going to answer by fire.
nanyi wenyewe mtaona Mungu wangu akijibu kwa moto.
And when it was his turn,
Na mambo yalifanyika hivyo.
something very important that he did.
Kitu ama jambo la muhimu sana ambalo lilifanyika, ukisoma mstari wa 31, Hiyo ni muhimu sana.
When you go to verse 31, this is Very important. Verse 31.
31,
Elijah took 12 stones,
Eliya akatwaa mawe 12
according to the number of the tribes of the sons of Jacob,
kwa hesabu ya makabila ya wana wa Yakobo,
to whom the Lord had come, saying,
aliyetembelewa na neno la Bwana akisema,
Israel shall be your name.
jina lako litakuwa Israeli.
Then with the stones, he built an altar in the name of the Lord, and he made a trench around the altar, large enough to help 2 shear of seed.
Naye akaijenga madhabahu kwa mawe hayo 12 katika jina la Bwana, akafanya mfereji kama vipimo viwili vya mbegu ukizunguka madhabahu.
Because we don't have much time to read everything,
Ni kwa vile hatuna muda wa kutosha ili tusome kila kitu.
something that I would like to underline here
Kitu chenye nataka kuonesha hapa
is that when Elijah wanted to offer his own sacrifice,
ni kwamba wakati Eliya alitaka kutoa sadaka yake,
the first thing he did
kitu cha kwanza alifanya
was to restore the altar of the Lord.
ilikuwa ni kujenga madhabahu ya Bwana.
And to build the altar of the Lord,
Na katika kujenga madhabahu ya Bwana
he chose 12 stones.
alichagua mawe 12.
He said, bring me 12 stones.
Akawaambia, hebu nileteni mawe 12.
Put 3 stones here.
Weka hapa mawe matatu, weka hapa mawe manne, weka hapa mawe matatu, weka hapa mawe manne.
Put 4 stones here. 3 stones here. 4 stones here. He built an altar with those 12 big stones.
Akajenga madhabahu na hayo mawe 12 makubwa.
And when he does that, he's not doing it because this is his own thinking.
Alipofanya hivyo, hakuifanya eti kwa sababu ni mawazo yake yeye binafsi.
The Bible says he said he did that according to the number of the tribes of the sons of Jacob.
Biblia inasema alifanya hivyo kulingana na hesabu ya makabila ya watoto wa Yakobo.
Amen.
Amen.
So everything that a servant of God does,
Hivyo kila kitu chenye mtumishi wa Mungu anaweza kufanya, anafanya,
it must not be according to his own thinking.
haipashi kuwa kulingana na mawazo yake mwenyewe.
It must be according to God's thinking.
Inapaswa kuwa kulingana na mawazo ya Mungu.
Amen.
Amen.
The reason why in today's time
Sababu ni kwamba katika siku zetu hizi
the spirit of Elijah must be sent is because of this: to restore the altar of the Lord.
ile roho ya Eliya inapaswa kutumwa. Hii ndio sababu roho ya Eliya ilipaswa kutumwa. Roho ya Eliya imetumwa kwa sababu hii, kurudisha madhabahu ya Bwana.
Because we are in times comparable to the time of the prophet Elijah.
Kwa sababu tunaishi katika kizazi kinachofananishwa na kile kizazi cha Eliya.
We are in times of confusion.
Tunaishi katika wakati wa mchafuko.
We are in times when the children of God don't know what is true and what is wrong.
Tunaishi katika kizazi ama wakati ambapo watoto wa Mungu wanashindwa kujua nini ndio ya kweli na nini ndio ya uongo.
They don't have a position
Wanashindwa kuwa na msimamo
in their thinking, in their belief,
katika mawazo yao, katika kwa mioyo yao, katika mafundisho wanayoyaamini.
in the teaching that they believe. There are thinking of God and there are thoughts of God and also thoughts of people.
Kuna ile chemchemi ambayo wanapata kutoka kwa Mungu na chemchemi ambayo wanatoa kwa wanadamu.
It is a mixture.
Yaani inakuwa mchangamano wa mawazo mawili ya watu na wanadamu.
We are in a time when the confusion must be stopped.
Tuko katika wakati ambamo mchafuko unapaswa kukomeshwa.
The children of God must know, what did God say?
Watoto wa Mungu wanapaswa wajue kile ambacho Mungu anasema ni nini.
In the same way
Katika hali hiyo hiyo ambapo Eliya
that Elijah, before Putting the sacrifice to God,
Kabla ya kuweka ile dhabihu kumpatia Mungu,
he restored the altar.
kwanza alianza kujenga madhabahu, na madhabahu ikajengwa kwa mawe 12.
And the altar was built on 12 stones. And these 12 stones, they typify the 12 tribes of Israel.
Na haya mawe 12 ilikuwa inamaanisha makabila 12 ya Israeli.
Today, the spirit of Elijah must restore the altar.
Leo roho ya Eliya inapaswa kurudisha madhabahu, na madhabahu inapaswa kujengwa na mawe 12.
And the altar must be built on 12 stones. And these 12 stones are the teaching of the 12 apostles.
Haya mawe 12 ndiyo yale mafundisho ya mitume 12.
Amen.
Amen.
That is what it is.
Hii ndio vile ilivyo.
Once now the altar has been built
Baada ya kuwa madhabahu imejengwa
on the 12 stones,
juu ya yale mawe 12, mafundisho ya mitume, sasa tunaweza kuchukua mioyo yetu,
the doctrine of the apostles, now we can take our hearts, because our hearts are the sacrifice we must give to God.
sababu mioyo yetu ndiyo sadaka yenye tunapaswa kumpatia Mungu.
Amen.
Amen.
God is interested in our hearts.
Mungu anapendezwa sana, anatafuta sana mioyo yetu.
Our hearts, that is the sacrifice we give to God.
Mioyo yetu ndiyo dhabihu ama ile sadaka yenye tunapaswa kumpatia Mungu.
And this sacrifice, it must be put on altar,
Na hii sadaka madhabihu inapaswa kuwekwa juu ya madhabahu,
on the foundation
juu ya msingi wa mitume.
of the apostles. That is why the spirit of Elijah
Hii ndio sababu roho ya Eliya
and the power of Elijah
na zile nguvu za Eliya
must work in our generation.
zinapaswa kufanya kazi katika kizazi chetu,
It must work in our hearts.
zinapaswa kufanya kazi ndani ya mioyo yetu,
It must work in our lives.
zinapaswa kufanya kazi katika maisha yetu,
It must work in our minds.
zinapaswa kufanya kazi katika kumbukumbu zetu,
It must work in our congregation
zinapaswa kufanya kazi ndani ya kusanyiko letu,
to bring us back to the teaching of the apostles,
kurudisha mioyo hiyo kwa mafundisho ya mitume,
to bring us back to the practices of the apostles.
kurudisha mioyo yetu kwa matendo yote ya mitume.
If we welcome that in our hearts,
Kama tunaikaribisha hiyo ndani ya mioyo yetu, mioyo yetu itakuwa misafi.
our hearts will be pure. Because the Lord said, you are pure because of the word you have heard.
Sababu Bwana anasema nyinyi ni safi kwa sababu ya neno mlilolipokea.
It is the word of God, according to the teaching of the apostles, that is going to clean our hearts.
Ni neno la Mungu kulingana na mafundisho ya mitume, ndiyo ambayo itasafisha mioyo yetu.
We cannot be good Christians if we don't believe the teaching of the apostles.
Hatuwezi kuwa Wakristo wema kama hatuamini mafundisho ya mitume.
We can't have forgiveness of our sins
Hatuwezi pata ondoleo la dhambi zetu
if we don't accept the doctrine of the apostles.
kama hatukubali mafundisho ya mitume.
We can't have a clean church
Hatuwezi kuwa na kanisa safi lililosafishwa
if that church does not accept the teaching of the apostles.
kama ile kanisa halijakubali mafundisho ya mitume.
The spirit and the power of Elijah in our time
Roho na nguvu za Eliya katika wakati wetu zinapaswa kuingia ndani ya kanisa letu
must come in our church and bring back the teaching of the apostles.
na kurudisha mafundisho ya mitume.
That is what is going to clean our church.
Hiyo ndiyo itasafisha kanisa letu.
And the teaching of the apostles, it must work in our ministries.
Na mafundisho ya mitume inapaswa fanya kazi ndani ya huduma zetu.
If we accept that in our ministries,
Kama tukikubali kwamba huduma zetu
our ministries are going to bring the children of God
hizo huduma zetu zitawaleta watoto wa Mungu kwa mioyo ya Baba.
to the hearts of the Father. Amen.
Amen.
Then we can come with our sacrifice.
Hivyo tunaweza kuja na dhabihu ama sadaka yetu,
And our sacrifice is our hearts.
na sadaka yetu ndio mioyo yetu.
And we can come with that and say, Lord,
Hivyo tunaweza kuja na hiyo sadaka, tunasema Bwana,
I am coming with my heart.
Bwana, ona nimekuja na moyo wangu, nimekuja na maisha yangu mbele yako.
I'm coming with my life.
Na kuna wahubiri wengi wanahubiri hayo, leteni pesa, leteni pesa kanisani, mtolee Mungu sadaka zenu.
Bring money. Bring money. Bring gifts to the Lord. The Lord is not interested in our money.
Mungu yeye havutwi na pesa zetu.
God is not Interested in our nice church.
Mungu havutwi kamwe na urembo ama uzuri wa kanisa letu.
God is interested in one sacrifice.
Mungu anatafuta tu sadaka moja,
And that sacrifice is our heart.
na hiyo sadaka yenye Mungu anapenda anatafuta ni mioyo yetu.
And our heart must be offered on a foundation.
Mioyo yetu inapaswa kutolewa juu ya ule msingi,
And this foundation is the altar.
na huo msingi ule ni ile madhabahu,
And this altar is the teaching of the apostles.
na ile madhabahu ni mafundisho ya mitume.
That is why it must be brought back in the church.
Ni pale ndio inapaswa irudishwe ndani ya kanisa.
That is why it must be brought back in our hearts.
Ndio sababu inapaswa irudishwe ndani ya mioyo yetu.
How long are we going to be on the left and on the right?
Tutaendelea kusitasita mpaka wakati gani?
We must choose.
Tunapaswa kuchagua.
Amen.
Amen.
I think I will stop here.
Na mimi nikomee hapa, nimeenda mbali sana.
I've gone too far. God bless you.
Mungu awabariki.
Amen.
Amen.